Yes, hii ni Nevia Media, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata habari za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kwenye taifa letu la Tanzania na hata nje ya taifa letu la Tanzania. Kumbuka kwamba dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa na mambo yanazidi kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii. Timu zinasajili na zinashusha vyuma, hasa klabu ya Yanga, Simba na hata TRA United zimeshaweza kuonyesha wachezaji wao ambao zimeshaweza kuwasajili kwenye dirisha dogo hili ambalo limefunguliwa Januari hii na linaenda kufungwa mwisho wa mwezi huu. Sasa mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii na hivi leo nataka nikuletee BreakingNews kuhusiana na mchezaji ambapo klabu ya Yanga inamuwinda kwa hali na mali ambaye ni DEPUU. Sasa kabla sijakuletea nini ambacho kinaendelea kati ya huyu DEPUU na Young Africa, kama ndo mara ya kwanza unaitembelea Nevia Media, cha kufanya kama huja subscribe ni kuombe tu uguse maandishi ambayo yameandikwa subscribe ambayo unaona yako hapo, na kisha uguse alama ya kengele. Ukishafanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kwamba tayari umeshakuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media, na pindi tunapopandisha stories zetu basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata. Lakini pia kama haujagusa alama ya kengele basi ni kuombe tu uguse alama ya kengele, ili ukishagusa alama ya kengele basi utakuwa umejihakikishia kwamba utakuwa unapata notification pindi tu tunapopandisha story zetu. Yani tukipandisha story basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupata ujumbe mfupi, yani kwamba unapata ujumbe mfupi kwamba Nevia Media sasa wameshapandisha story. Pia ni kuombe kama unaipitia video hii na unaisikia sauti hii, basi ni kuombe unisaidie kusubscribe hapo, basi utakuwa umetisha sana na sisi utakuwa umetusapoti kwa uwezo wako wewe. Tunakuomba tu usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo unaona hapo yameandikwa subscribe, na kisha unaweza ukashare, ukalike, ukacomment na ukawaalika watu wengine wakaifuatilia Nevia Media, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo unaweza ukapata HabariZaMichezo ambazo ni za uhakika. Sasa kama nilivyokujuza hapo awali kwamba siku ya leo nataka nikuletee nini kinachoendelea kati ya DEPUU na Young Africa. Sasa usiku wa juzi bwana, klabu ya Yanga iliweza kutuma ofa ya dola za Kimarekani milioni 250,000 ambapo ni sawa na milioni 721 za Kitanzania. Ikumbuke kwamba walituma ofa ya dola 250,000 za Marekani ambapo ni sawasawa na shilingi milioni 721 za Kitanzania. Sasa Yanga iliweza kutuma ofa hii ambapo Yanga imekubali na klabu ya Radomiak Radom ya Poland. Hivyo dili la DEPUU kutua Yanga linakaribia kukamilika na ni jambo zuri na ni jambo la muda mfupi kama basi hiyo klabu yake, kwa sababu mchezaji DEPUU ameshaweza kumalizana na Young Africa. Kilichobaki tu ni kwamba hiyo klabu yake ya Radomiak Radom ya Poland kama itakubaliana na dili hilo, basi tutegemee DEPUU kutua Young Africa na mambo mengine. Na siku ya jana ikumbukwe baada ya kutamatika kwa mechi ya makundi ya TRA na Young Africa, basi msemaji wa Young Africa ambao ni Ali Shabani Kamwe pia aliweza kuzungumza akasema kama mambo yatakwenda vizuri basi wanaweza kutambulisha vyuma vingine kutoka nje. Ikumbuke kwamba tayari Young Africa wamesha watambulisha wakina Damaro Kamara, Shakei, Emmanuel Mwanengo na wengine. Sasa wameweza kusema kwamba kama mambo yatakwenda vizuri basi wanaweza wakashusha vyuma vingine kwao, tunaweza tukamwona DEPUU akivaa jezi ya Young Africa. Sasa mimi na wewe sijui nini kitaendelea. Pia kama una comment yoyote au unashauri nini, je, ni sahihi DEPUU kuja kucheza Young Africa, anaweza akaonyesha kiwango ama vipi? Unaweza ukatoa ujumbe wako hapo. Pia nikukumbushe, kama ndio kwanza unaitazama video hii, basi nikuombe usubscribe kwa kugusa maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo.
Kisha uguse alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tu tunapopandisha stori zetu, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzitazama na unajihakikishia kwamba wewe bwana umekuwa ni mwanafamilia wa Nevia Media. Basi tunapopandisha stori zetu, basi unakuwa na uhakika wa kuzipata.